Lakini tuna ibada ya Umoja wa Makanisa ambayo itafanyika viwanja vya Mnazi Mmoja. Mwanzo ilitangazwa ni PTA, lakini kwa kweli Kanisa Katoliki linatikisa, imebidi wahamishe wapeleke viwanja vya Mnazi Mmoja. Mpaka sasa hivi tunapozungumza, wakina mama wa Katoliki wamenunua vitenge watu 470, kwamba mwenyekiti wetu wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mama Stella Rwegasira, basi imempendeza Mungu ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa hapa Dar es Salaam. Ya leo tukawape na ujumbe wenzetu, Kanisa Katoliki ndilo limeshikilia uongozi wa Umoja wa Makanisa wakiwemo na wajumbe wengine. Kwa hiyo tukamuunge mkono mama mwenzetu, tukamtie joto, tukamuonyeshe upendo ule tulionao na tuliofundishwa. Kwa hiyo niwaombe sana kina mama wote tuweze kushiriki katika ibada hiyo tarehe 7 mwezi wa 3. Parokia zote jamani, tuyaache hayo mengine ya Kaisari kwa siku moja, hatuwezi kukosa kitu. Twende tukasali na kina mama wenzetu, mnayajua maombi ya Umoja wa Makanisa, tukapeleke maombi kwa Mungu kutokana na mambo mengi yanayotendea familia zetu. Tuna watoto, tuna familia, tuna majukumu mbalimbali. Hiyo ni siku ya pekee kabisa wakina mama wote tunaenda kusali pamoja tukimpelekea Mungu maombi yetu. Kwa hiyo mama yeyote uliyesali siku ya leo usikubali kubaki nyumbani, kamuite na mwenzako tukashirikishane pamoja, kwa sababu neno lake linasema walipokusanyika wawili watatu, yeye yupo kati yao. Walio tayari kuunga mkono jitihada za tarehe 7 mwezi wa 3, basi tunyooshe mkono. Na uhakika kabisa dekania ya Ukonga tutakuwa wengi kabisa kwenda kumpelekea Mungu maombi yetu.